Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, katika kitu ambacho kwamba ulimwenguni inatakiwa sisi tukijue na tukisherehekee na tukitangaze ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, hakuna kitu utakizungumza katika Al-Qur'anul Karim ila itakuwa wewe wamzungumza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali si hivyo, ukiyazungumzia maendeleo ya kisasa, ukizungumzia utandawazi, bado utakuwa wewe unamzungumzia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Walaisa min ajabi, pengine unaweza ukanistaajabu ukaona vipi Mtume kauzungumzia utandawazi. Zama zetu hizi tunazoishi, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama alikuja akazieleza akasema, zitakuja zama watu watakuwa mtu aliyoko mbali wanaongea naye kama wako karibu na yeye. Lakini Bwana Mtume akasema yatakarabu zaman, zama zitakurubia. Wanawachuoni walipofuatilia katika kutafsiri maana ya hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wakapeleleza wakapata, zama zitakurubia ni kwamba ile sehemu ulikokienda wewe labda kwa muda wa siku tatu, labda sehemu ulikokienda kwa miezi miwili, basi labda pengine utatumia masaa mawili au utaweza ukatumia nusu saa. Nafikiri mpaka hapo umemuona kwamba wewe ikiwa utazungumzia chochote bado wamzungumzia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, kwa sababu Bwana Mtume ndo alioeleza, Bwana Mtume ndo katufundisha. Lakini si ajabu hata ukizungumzia kuoga, watu wa leo ambao kwamba wamekwenda kusoma katika sehemu hizo za nje wanakuja kuelekeza watu kwamba labda ili uwe mtu mzuri, ili uepukane na maradhi, ili uwe hivi, wewe natakiwa uwe msafi, uwe nini. Haya yote kishatangulia kuyaeleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama tangu mwaka wa 10 wa Hijiria, labda tangu mwaka wa kwanza wa Hijiria Bwana Mtume akwisha kuyaeleza haya. Yani tunasema kwamba tangu miaka labda 500 ya kikuzawa Nabii Isa, 570, miaka 600, Mtume alikuwa kisha kuyaeleza haya. Sasa ndo hapo tunasema kwamba hakuna chochote katika ulimwengu wewe utakizungumza bado utakuwa unamzungumza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Lakini sisi hatuna budi kumpenda Mtume, lazima tumpende Mtume kwa sababu vitu ambavyo kwamba haviwezi kutamka vilimlilia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Ndo hata shairi mmoja akasema, kipande cha shairi kinasema, waljidhu hanna lahu hanina widadin abda tawalluhahu ila an dhammahu mutadhamminan gharsan bidari jawadi. Yani kwamba anasema na kigogo cha msikitini, kigogo cha mtende katika msikiti wa Madina wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema hanna lahu, kilimtolea sauti ya shauku, kilimtolea sauti ya kulalamika kama namna mtoto anavyolalamika kuachwa na babake au kuachwa na mama yake. Mtoto mchanga anapoachwa na hawa wazazi wawili huwa analia. Basi kigogo kilimlilia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam msikitini na watu wakasikia sauti. Katika hadithi ambayo imepokelewa na Sayyidina Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kana yaqumu yauma aljumuati ila shajaratin au nakhlatin. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisimama siku ya Ijumaa kwenye mti au kwenye kigogo cha mtende akiwahutubia maswahaba. Ilipokwenda hivyo, faqalat imra'atun au rajulun min al-ansar, wakaona kama make masahaba raha yao ni kumwona mtume hapati tabu.
Raha yao ni kumuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasimama katika sehemu nzuri. Wakatoa rai, ima katika mwanamke au mwanamume, akamwambia ya Rasulullah, ala nasna'u laka mimbaran, ya Rasulullah, hatukutengenezei wewe mimbari ili uwe ukikaa kuhutubu pale watu wote wakuone? Qala in shi'tum, Mtume akasema hivyo, akasema sawa, mukitaka tengenezeni. Basi wanasema fasanau lahu mimbaran, basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama wakamtengezea mimbar, ikatengezwa mimbar. Falamma kana yaumul jumuati rufia ila almimbar, ilipokuwa imefika siku ya aljumaa, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alinyanyuliwa akawekewa, ilikawekwa mimbari pale ili Mtume aweze kupanda kuhutubu. Basi alipopanda kuhutubu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yuko katika mimbari pale, fasahatin nakhlatu siyaha sabi, kile kigogo cha mtende kikapiga ukelele, ukelele wa mtoto mdogo anavyoachwa na baba yake au mama yake akiwa na shauku ya kubebwa. Na wanasema kile kigogo kilitoa sauti, watu wote msikitini wakasikia kulia. Bwana Mtume kwa rehema yake sallallahu alayhi wa sallama akateremka katika ile mimbari yake, akenda akakikumbatia kile kigogo na akakiambia, chagua moja katika mawili, chagua niende nikurudishe pale ulipokuwa, ni mtende ukizaa ukimwagiliwa maji nikurudishe pale, au uwe ni mtende wa peponi, watakula watu siku hiyo wakiwa peponi wale matunda yako. Ule mtende ukasema, ya Rasulullah, mimi naridhia niwe mtende wa peponi. Sallu ala rasulikum, sallu ala habibikum, mswalieni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumpendeni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Shauki ikiwa ni hiyo, vitu ambavyo kwamba haviwezi kutamka, Mwenyezi Mungu amevitamkisha kwa sababu vina shauku na Bwana Mtume Muhammadin. Kaifa sisi, mimi na wewe? Ndiyo kule shairi anatuambia, ma baluna la nahinnu lahu kahanina aljamadi, ikiwa vitu vikavu, vitu havina roho vimemtolea sauti ya shauku kumtaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe tuna nini? Tushindwe na mtende, tushindwe na kigogo cha mtende kinamtolea shauku Mtume? Mimi na wewe ndo tuna shauku, tuna haki zaidi ya kumtolea shauku Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kumtangaza, kumpenda. Na ndugu zanguni, kumpenda Mtume ndiyo imani. Nikimalizia maneno yangu, kumpenda Mtume ndiyo imani. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama anasema kwamba thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, kuna mambo matatu, mambo hayo yakiwa katika mtu, yule mtu anapata ladha ya imani. Halawa, utamu wa imani ni upi? Utamu wa imani ni ataladhudhu bitaa, ni wewe uonee ladha ile twaa ya Mwenyezi Mungu unapoifanya. Unapoingia katika kuswali uone raha, uone kwamba hakuna pahali pengine popote penye kunipa ladha mimi kama katika swala. Utakapoingia katika starehe zingine uone hazina maana. Mathalan, mfano watu sasa wanapenda mipira. Utakapokwenda katika mpira uone kwamba kule hakuna, kwa sababu mpira tabu yake moja, utakwenda wewe una raha, utarudi umekarahika. Ndio tabu ya mpira. Utakwenda una shauku wewe, ukirudi presha zimekupanda, sukari zimekupanda, sijui chumvi zimepanda, kila kitu kimepanda, hakukaliki. Hasa hiyo sio raha. Raha inatakiwa ni wewe, raha ile iendelee. Raha ikiondoka kama ile, wewe uitamani. Sasa hapa wakatuambia halawa ya imani, mambo matatu ukiyapata, ile ladha ya twaa utaipata, yani kwamba kila ibada utakayoifanya wewe utaona raha. Jambo la kwanza akasema Bwana Mtume, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, Awe Mwenyezi Mungu na mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi vinapendekeza kwa mtu yule kweli kweli kuliko visivyokuwa hivyo viwili. Yani umpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya yeye ndo alokuumba, yeye ndo anokupa riziki, yeye ndo amekupa kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu, afya amekupa yeye, lakini umpende Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Haya tukiyafanya, tutakapoingia katika ibada yoyote kwa nafsi ya hadithi hii, lazima tutaona raha tu, kwa sababu tunampenda Mwenyezi Mungu na tunampenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Pili, katika hadithi akasema mambo matatu hayo, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na ampende mtu, hampendi yeye kwa jambo lingine lolote ila anampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kwamba mimi nampenda mtu huyu kwa sababu yeye ameshikamana na dini, kashikamana na taa ya Mwenyezi Mungu, huyu tumpende. Tukifanya hivyo, Bwana Mtume anasema ile tamu ya imani tutaipata, nayo ni kule kuonea ladha mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapoingia katika jambo la Mwenyezi Mungu uone raha. Kumalizia katika hadithi, Bwana Mtume akasema wa an yakraha, na achukie kwa mtu yule, an yauda fil kufri, arudi katika ukafiri, baada idh anqadhahu Allahu minhu, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amemwokoa mtu ule kumtoa katika ukafiri. Kama yukrahu an yunqadha finnar, kama namna unavyochukia mtu aweze kutupwa katika moto. Haya mambo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam atuambia imani ya mtu imekamilika. Hivyo kumpenda Mtume, kumtangaza Mtume, kumshangilia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni kitu ambacho kwamba kinajenga imani. Ndio maana wanawachuoni ukaona wametuwekea watu wakusanyike katika mikusanyo. Mikusanyiko kama ile ndo itajenga imani, itajenga kupendana, itajenga kuungana, itajenga kushikamana. Hivyo jambo kubwa katika huu uhai ni kumpenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ndiyo hadithi hii ya kigogo cha mtende kilipomlilia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanawachuoni walipokuwa wakisoma hii hadithi walikuwa hawawezi, walikuwa wakilia. Mmoja wao ni Alimamu Al-Hasan Al-Basri, huyu katika tabii wakubwa. Huyu alipokuwa akisoma hii hadithi alikuwa anakaa muda analia, na anawaambia watu, ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, aljidhu khashabatun tahinnu ila rasulillah, kigogo kinamtamani Bwana Mtume. Basi liannahu, basi akasema fa innahu antum ahaqu an tashtaquhu, ikiwa kigogo kimemtamani Mtume, nyinyi ni haki zaidi muweze kumtamani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hivyo kumpenda Mtume sisi lazima tumpende kwa kazi aliyoifanya katika ulimwengu, kwa mwongozo aliouleta, mwongozo ambao kwamba unatumiwa na Muislamu na asiyokuwa Muislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.